Kwa jina mimi naitwa Dr. Hussein Manji, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura na ni mratibu mradi wa huu mradi. Mradi huu unaitwa Improving Emergency Care in Tanzania, IMECT. Tunafanya kazi na serikali ya Poland pamoja na implementing partner ambaye ni Polish Center for International Aid PCPN na Aga Khan Health Service Tanzania, tukifanya kazi kwa ukaribu sana na serikali ya Tanzania. Mradi huu ni wa magonjwa ya dharura kwa sababu tumegundua kwamba Tanzania magonjwa ya dharura au kutoa huduma ya dharura bado ni changa sana na inahitaji bado kujengwa ili kuweza kufikia sehemu ambayo tunaweza kusema tunatoa quality emergency care katika vituo vyetu vyote kuanzia district level, regional level hadi national level. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ukaribu sana na vituo vya afya tofauti pamoja na Chanika District Hospital, Nyamagana Hospital pale Mwanza, Mwananyamala, Temeke pamoja na Aga Khan Zanzibar, Aga Khan Polyclinics na Aga Khan Main Hospital pia. Moja kati ya vipengele vipo katika hii mradi ni kugawa hizi vifaa vya kutoa huduma ya dharura katika hizi vituo tofauti. Kama mlivyoona, tuna vifaa vinavyoweza kusaidia kuchunguza na kupata majibu kwamba tatizo ni nini na pia kutoa huduma ile ya dharura pia. We are very proud of achieving what we have achieved today in terms of constructing and renovating a state-of-the-art training center. One thing that has been lacking in our country, a lot of trainings happen in the hospitals, in improvised rooms, or in different areas. But now we have managed to build a state-of-the-art training center with advanced training equipments which will be available in each of the rooms for us to conduct theory as well as practical sessions. And as mentioned by our representative from the government and from everyone else, this center will be accessible and open for both the public and the private sector, for the government as well as for private institutions, because the aim of this center is to enhance trainings to improve the quality of emergency care across the entire nation. Na chini ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tuna njia ndefu sana mbele yetu, lakini hatuna wasiwasi, tuna support ya serikali, tuna support ya Poland na ya Aga Khan, wote tupo pamoja ili kuweza kutimiza hii na kuwafikishia watu huduma ya dharura bora kabisa nchini kote. Asanteni sana.
Kwetu sisi ni msaada mkubwa sana kupata kituo hiki cha mafunzo kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni kituo kikubwa kwa sababu tunaelewa kabisa swala la matibabu ya dharura ni ya msingi sana. Kwa hiyo tunashukuru sana wale wote ambao wamefadhili, ukizingatia kuna Polish Aid kutoka kwa wenzetu wa Poland, lakini kupitia pia hii taasisi ya Aga Khan yenyewe ambayo kwa namna moja au nyingine tunashikana nayo bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha tunafikia azma ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana, na ni ukweli kabisa kwamba watakaonufaika na mafunzo hapa ni watumishi ambao wengi pia watakuwa ni kutoka serikalini pia, sio kwa maana wamejenga wenzetu kwa maana ya kituo hiki kwa ajili ya kuhudumia labda private only, hapana. Hiki ni katika ushirikiano wa serikali ya Tanzania pamoja na wenzetu wa Aga Khan. Shukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika uzinduzi huu na kuonyesha kwamba wazi kwamba tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Aga Khan katika kuhakikisha tunafikia ile azma ya kutoa huduma bora kwa wananchi, huduma bora za afya.
Nyamagana. Pia sisi ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu. Mbali na kuwapongeza sana au kuchukua fursa hii kuwapongeza Aga Khan na serikali ya Poland na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uzinduzi wa sehemu hii, ni pamoja kabisa na kuwaeleza kwamba sisi tumekuwa wanufaika wakubwa sana. Sisi kama kituo chetu kutoka Mwanza mpaka sasa hivi tumetrain watu takriban 60. Kwa hiyo hawa ni watumishi ambao wamekuwa trained katika upande wa emergency na utoaji wa huduma za dharura. Lakini vivyo hivyo tumeweza kunufaika katika upande wa vifaa tiba. Mwaka jana tumepokea vifaa tiba Lakini mwaka huu unaona kabisa kuna vifaa vingine, vifaa tiba ambavyo leo hii tumeenda kuvizindua na punde tu tutaweza kuvipokea. Kwa hiyo sisi tuchukue fursa hii kuwashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Poland kwa ajili ya kupokea vifaa hivi na kuendelea kuimarisha moja kwa moja katika huduma za dharura kwa Watanzania wote. Sisi hatuna kubwa kwa sababu kila mmoja aliye hapa najua ni mnufaika. Kwa sababu leo hii mimi nisiponufaika atanufaika mtoto wako, atanufaika mjukuu, atanufaika baba au mama. Kwa hiyo sisi ndugu wote walioko hapa, kwa kweli mradi huu umetunufaisha pakubwa. Sio kwa Dar es Salaam tu, mara hii umefika Mwanza, lakini kesho kesho kutwa tutaukuta Mbeya, tutaukuta na sehemu nyingine za Tanzania. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Tanzania, kuipongeza serikali ya Poland, pia na kuipongeza kamiti nzima iliyoweza kutekeleza mradi huu ikiongozwa na Dr. Hussein Manji pia na Madam Hora pale.
I'm here as a representative of the Embassy of Poland, thus representing Poland, my country. I would like to start by saying that we are very happy that we can contribute to this project. We can contribute as my country, Poland, as the Polish aid and as the Polish people to saving more lives in Tanzania. We put great weight in this project, and the proof of that was the visit of the President of Poland, His Excellency Andrzej Duda, to the Aga Khan Hospital to visit this project last week. The reason was twofold. First of all is the area of our cooperation. We are very happy that we can address the area of saving lives in Tanzania, that we can help train the professional first-time responders, and then we can reduce the number of lives that are lost due to accidents, natural catastrophes, and man-made disasters. The second reason is the fact that the organizations that are implementing this project are professionals. Both Polish Center for International Aid and Aga Khan Foundation are serious entities that are serious partners for the government of Poland. Finally, I would like to thank and express my gratitude to the government of Tanzania for helping us, allowing us, and facilitating the implementation of the project, both here in Dar es Salaam and also across the country. I've heard today an extension and expansion is, geographical expansion is planned for the future. We are fully and wholeheartedly supporting this idea, and we are ready to work with our partner, with our development cooperation priority partner, Tanzania, to save even more lives. Thank you very much.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.